Faza fawzan adhima. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Mwenyezi Mungu ndiye katuongoza sisi Waislamu, wa mama kama vile wa baba, na hakuna kati yetu anaweza akaongozwa isipokuwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakubali kwa roho na ninatamka kwa ulimi ya kuwa hakuna mwingine isipokuwa Allah peke yake. Tuna haki ya kumwabudu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika yake Nabii Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyun dhakka Allahu basarahu faqala ma zagha albasaru wa ma tagha. Mwenyezi Mungu mtume alimsifu kwa macho yake, katika ile macho yake akasema ma zagha albasaru wa ma tagha. Hii macho ya mtume haikujaribu kutizama kitu kibaya au kukazania kutizama kitu kibaya. Na ni majukumu kwetu sisi Waislamu kujitahidi, tukitaka kutizama tutizame kitu kizuri kama vile mtume alivyofanya. Wadhaka Allahu lisanahu faqala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume alikuwa akitaka kuzungumza anasubiri wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza inayopatikana ndani ya Qur'an. Wadhaka Allahu fuadahu faqala, Mwenyezi Mungu amemsifu mtume kwa kifua chake akasema ma kadhaba alfuadu maraa, kifua cha nabii hakikuwahi kumkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikuwahi kukadhibisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhaka Allahu ammatan faqala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu alisifu mtume kiwiliwili kizima akawasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika Muhammad una tabia iliyokuwa nzuri sana kabisa, ambayo ni majukumu kwetu sisi Waislamu kujitahidi kadiri tutavyoweza, kadiri tutavyoweza Waislamu tujitahidi ingalau kufata tabia ya Nabii Muhammad. Nakubali kwa roho na natamka kwa ulimi ya kuwa hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa ukweli ila Allah peke yake, na hakika yake Nabii Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wa baba kama vile wa mama, kuna hadisi moja ya mtume tunaikariri sana, lakini leo nitajaribu kuikariri kivingine, kuirudilia. Mtume ametuambia sab'atu yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, katika alama ya siku ya Kiyama kuna watu namna saba. Ukipatikana Muislamu katika wale watu namna saba, kivuli cha Allah utakiponyoka siku ya Kiyama. Lakini mbele ya kusikia hii hadithi, ni kila Muislamu kujiuliza ndani ya nafsi yake, je, mpaka sasa unajiamini kama mwisho wako upo?
We mwenyewe tu unajiuliza tu kiakili, eske mwisho wangu upo? Eske nitakufaga vraiment? Ukianza kujiuliza eske vraiment nitakufaga, na ikiwa utayakinisha nafsi yako kuwa utakufaga, eske vraiment qiyama, Muislamu, tangu tulianza kutubu mpaka leo, eske unaamini qiyama kama kipo vraiment? Siku ya qiyama Muislamu kuulizwa kheri na shari ulizozitanguliza hapa duniani. Ukijiuliza zile masuala mawili, ukiwa convaincu kama kweli utakufa, kama kweli kiyama kipo, utaulizwa mema na shari, dhambi ulizozifanya duniani. Nafikiri tukiwa tunakutana hivi msikitini, dini yetu ya Kiislamu itapanda juu, kwa sababu ikiwa tutaswali pamoja na unayakini kuwa utakufa na ndani ya kaburi utaulizwa, ukiwa na yakini kuwa kiyama kipo, utafufuliwa, utaulizwa kheri na shari. Nafikiri humu ndani ya msikiti tukija kusali hakutakuwa kudanganyana, hakutakuwa kusape, hakutakuwa tajiri, hakutakuwa maskini. Sisi wote tutakuja kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mtu anajua kama ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na niko najaribu kupanda maeskalie, nimemsikia shekhe wetu anagusia aya hapa mwisho mwisho, anasema hivi, hamtambue kuwa Mungu anatuona? Tangu ulitoka nyumbani mpaka hivi msikitini, nani anadhani Mungu hakumuona? Ni kusema Mungu amekutizama, amekuona, amejua ya ndani ya roho yako, amejua kama unakuja kusali, na ukimaliza kusali anajua kama bidhati huyu Muislamu amekuja kuniabudu, na anajua mwenye alikuja kufasi, mwenye amekuja kudanganya, mwenye amekuja si rendezvous, anamjua. Hata tupangane swafa 5, 6, 7, 8, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mungu anajua roho ya kila mtu. Ikiwa tutakuwa na ile uyakini kuwa tutakufa na kiyama kipo, Waislamu tutaswali vizuri na tutakutana na Mola wetu katika hali ya usalama. Katika wale watu namna saba, sasa Mtume anasema katika alama yake kiyama, Qur'ani inatuambia yauma yafiru almar'u min akhihi, katika alama ya kiyama ndugu atamkimbia ndugu yake. Katika alama ya kiyama ndugu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtoto atamkimbia baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, rafiki atamkimbia rafiki yake, baba atamkimbia mtoto wake. Alafu aya inasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi, kila mtu katika alama ya kiyama na mpaka kiyama, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu haja yake inamtosheleza. Mulifanya urafiki wawili, urafiki wenu katika alama ya kiyama Kwa kitanda kimoja katika mapenzi yao, baba atajikuta mke hamfalii, mke atajikuta mmewe hamfalii. Watoto wako uliowakusanyisha uliowapenda sana, utajikuta watoto wako hawakufalie. Kwa hiyo recommandation kubwa sana katika sisi Waislamu, waliopita wamepita nayo wa baba zetu, wa babu zetu, lakini recommandation kubwa sana katika sisi Waislamu, tujifunze maadili ya Kiislamu, tujifunze tabia nzuri ya Kiislamu, tufunze watoto wetu maadili ya Kiislamu, tuwarithishe watoto wetu takwa, ucha Mungu, tuwarithishe watoto wetu kutopenda dunia sana mpaka kupindukia, bali tuwarithishe watoto wetu kumpenda Mwenyezi Mungu, kutumika kazi, kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu katika Waislamu wamoja wanapenda kufundisha watoto kazi, kizungu zaidi, dunia, yale yote ofinish, mwisho wake hakuna mwenye anamfunza mtoto wake ukifanya hivi utakabiliana na Allah siku ya Kiyama, utaingia peponi mtoto wangu. Hakuna. Lakini ukisoma unasoma ili uwe ministre, ukisoma unasoma ili uwe governor, ukisoma ili uwe kiongozi, ukisoma yani uwe tajiri sana zaidi ukisoma. Lakini tusisahau kuwafunza maadili ya kukutana na Mola wao ndani ya kaburi na siku ya Kiyama. Katika maadili ya Kiislamu, Waislamu, katika maadili ya Kiislamu ni kuipenda sana Qur'an. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni inakutosha kugoshi, inakubeba kudroite, yani inakuja kukunyoosha. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani inasema mimi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, la raiba fihi, hakina shaka ndani ya hii dunia, hakina dut ndani ya hii dunia. Upande upindukie, uteremke, ushukilie, lakini la raiba fihi. Lakini mwisho wake Qur'ani inasema huda lilmuttaqin. Qur'ani ilikuja ni kwa wacha Mungu. Kama hauko mcha Mungu, c'est toujours difficile mtu kuwa Muislamu mzuri. Na Muislamu mzuri ni Allah ndo anamjua, Mungu peke yake anamjua. Na ikiwa tutafundishana maadili ya Kiislamu, kuishi katika hali ya Uislamu, jueni ya kwamba tutakabiliana na mazito, kwa sababu dunia au wanadamu wengi wanakwenda kidunia. Wakati utajikuta unataka kuiterekeza Qur'ani ndani ya nafsi yako, utakabili na mazito, utakabili na mazito makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua mwanzo wake na mwisho wake. Isipokuwa katika dua ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usiku kama vile mchana alikuwa anaomba dua, anasema Allahumma ahyina ala kalimati tauhid. Kama uko Muislamu unaswali, unatia kichwa chako chini, Unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ahyina ala kalimati tauhid, e Mola wangu nakuomba unipe maisha yangu, unipe umri wangu ala kalimati tauhid, katika kumtaja Allah, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikiwa utaishi katika kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, una maisha tofauti na wote kwa jumla. Alafu la pili, Mtume alikuwa anaomba anasema, wa mitna ala kalimati tauhid. Mtume alijua kama unaweza ukaishi na la ilaha illa Allah umri wako 20 ans, 30 ans, 40 ans na la ilaha illa Allah, inafika 45 ans, kama unamkufuru Mwenyezi Mungu unarisikia kufa bila kusema la ilaha illa Allah. Na ndio kwa maana Mtume alikuwa anasema wa mitna ala kalimati tauhid, siku nataka kutoa roho yangu Mwenyezi Mungu unijalie roho yangu uitoe ala kalima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Uko katika kitanda unataka kufa, uko katika magonjwa, uko katika safari, taja la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kama unafanya ibada kiukweli, Mwenyezi Mungu atakujalia mwisho wako utasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. La mwisho Mtume alikusudia mawili, wahshurna yauma alqiyamati ala kalimati tauhid, na siku tatufufua kututoa ndani ya udongo, Mwenyezi Mungu nijalie nifufuke ndani ya kaburi yangu niko nasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na ukifufuka unataja kile kitu, ile tamko ni kusema wewe na pepo hauna pazia na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka bihusni al-khatima. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho wetu uwe mwisho mzuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa at-tawwabur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadun Rasulullah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka ziada na rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika hadithi yetu ya watu namna saba, Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa kwanza, tutagusia wa kwanza na wa nne na wa tano. Wa kwanza ni imamun adil, kiongozi mwadilifu. Waislamu, huu ni ujumbe rasmi. Nyinyi ni Waislamu, mimi ni Muislamu, lakini Waislamu tunawafahamisha ya kwamba kuwa kiongozi sio mchezo. Kuwa kiongozi, Mtume anasema kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ulun an ra'iyati, kila mtu ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa lile alichokichunga. Mpaka sasa Waislamu Tunaomba mchango wa Waislamu, kama vile mtu anasema